Shamsulhudah TV, tarajia mazuri ya Uislamu.
شمس الهدى قد أشرقت بضياء نور محمد، سحب الظلام تقشعت بجماله المتوقد.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alqail inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard. Thumma as-salatu was-salam ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd. Ndugu zangu Islam, ima baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Leo katika studio zetu za Shamsulhudah tumekuja kuzungumza juu ya miezi 12 ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo aliyosema katika kitabu chake kitukufu, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillah. Idadi ya miezi mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12 ambayo ndiyo inatambulika katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo miezi hiyo ndiyo miezi yetu sisi Waislamu, wala haikusudiwi kwamba miezi hiyo ni ile ambayo tunaita January, February, Machi na mingineyo, lakini kuna miezi maalum ambayo tunaangalia mwezi muandamo. Ile ndiyo miezi aliyokusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kila mwezi una jina lake. Na leo tutawatajieni majina ya miezi yote 12 ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametia katika Qur'an. Mara nyingi tukiulizwa tunasema huu ni mfunguo 5, huu ni mfunguo 6, huu ni mfunguo 7, huu ni mfunguo 8. Lakini tukiulizwa mfunguo 8 unaitwaje? Hatujui. Yaani mathalan ni kusema huu ni mwezi wa 5, huu ni mwezi wa 6, huu ni mwezi wa 7. Unaitwaje? Hatufahamu. Kwa leo tumekuja kuwajuza insha Allah, kuwakumbusha na wale ambao insha Allah walikuwa wanafahamu lakini wamesahau kidogo, na insha Allah na watoto wetu pia tuwafundisheni miezi hii. Mwezi ambao sisi tunaita ndiyo mfunguo mosi, kwa Kiarabu ule mwezi unaitwa Shawwal, na mfunguo pili unaitwa Dhulqaada, na mfunguo tatu unaitwa Dhulhijja, na mfunguo nne unaitwa Muharram, na mfunguo tano unaitwa Safar, na mfunguo sita unaitwa Rabiul Awwal, na mfunguo saba unaitwa Rabiul Thani, kisha mfunguo nane unaitwa Jumada al-Ula, kisha mfunguo tisa unaitwa Jumada Thani. Baada ya mfunguo tisa inakuja Rajab, inakuja Shaaban, inakuja Ramadhan. Hiyo ndiyo miezi 12 kwa pale ambapo sisi tunasema mfunguo mosi. Je, tunakuja kwenye pointi kwamba mfunguo mosi ndiyo mwezi wa kwanza wa Kiislamu kwa sababu unaitwa mfunguo mosi? La, mwezi wa kwanza katika Uislamu bimaana ni Muharram. Muharram ambao sisi ndiyo mfunguo nne, ule ndiyo mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Kwa hiyo ama kwa mzunguko wa mwaka kwa miezi wa kwanza, wa pili mpaka wa 12, bimaana mwezi wa kwanza ni Muharram na mwezi wa 12 ni Dhulhijja. Naanza kuutaja mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza ni Muharram ambao ni mfunguo nne, na mwezi wa pili ni Safar, kisha mwezi wa tatu ni Rabiul Awwal, mwezi wa nne ni Rabiul Thani, mwezi wa tano ni Jumada al-Ula, mwezi wa sita ni Jumada Thani, mwezi wa saba ni Rajab, Wa nane ni Shaaban, wa tisa ni Ramadhan, kisha wa 10 Shawwal, 11 Dhulqaada, 12 ni Dhulhijja. Mwezi wa 12 ni ule mwezi ambao watu wanaenda hija. Ukiwaona watu wanaenda hija, ujue ndiyo mwisho wa mwaka wa Kiislamu. Kwa hiyo ule ndiyo mwezi wa mwisho katika miaka ya Kiislamu. Kwa hiyo ikamate hii miezi, ikamate Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada Thani, Rajab, Shaaban, Ramadhan, Shawwal, Dhulqaada na wa mwisho ni Dhulhijja. Kwa hiyo tuwafundisheni watoto wetu na ndugu zetu waweze kuifahamu miezi hii insha Allah, ili tuweze kufaidika. Karibuni katika chaneli yetu ya Shamsulhudah TV. Watazamaji wote karibuni, msisahau kuitembelea chaneli hii insha Allah. Tarajia mazuri ya Uislamu. Shamsulhudah TV, tarajia mazuri ya Uislamu, na yanakuja mengine kuliko haya na mashehe wengine insha Allah. Mimi ni mwanafunzi. Alqamalu lillah wal usmatu lil anbiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shamsulhudah أشرقت بالهدي في الظلام.